Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ama somo letu linaitwa misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Andiko letu la kukumbuka inatoka Mwanzo sura ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Twende Ufunuo sura ya 2. Ufunuo sura ya 2 kwenye kitabu chako ukurasa wa 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiye anenayo yeye ashikaye hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala ukuchoka. Lakini nina neno juu yako, nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Msingi umeharibika hapo. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kanisa, inua mikono. Baba Mtakatifu, wewe ulisema misingi ikiharibika wenye haki watafanya nini? Na hapo naongea na kanisa lako kwa habari ya misingi. Bwana, leo tumesogea, tunaomba utujenge katika upya wa uzima. Tembea katikati yetu, Mungu waweza na Mungu mwenye nguvu. Mahali ambapo tumeanguka, tukumbushe Bwana leo tukatubu. Turejee kwako Mungu waweza, tukiziungama dhambi zetu na kuziacha. Sante kwa sababu upo, uliyekufa ukafufuka, Alfa na Omega. Watu wote tuseme amen. Makofi. Ndugu zangu, ufungue kitabu chako ukurasa wa kwanza. Nimeandika nikasema, kanisa la Kristo Yesu limejengwa katika msingi wa neno la Mungu. Hivyo kila anayejenga juu ya msingi huu ambao ni Kristo mwenyewe, imempasa kwa kuwa mwangalifu jinsi anavyojenga juu yake. Tumesoma katika maandiko, ndani ya maandiko haya matakatifu Tumesoma habari za kanisa la Efeso. Sema Efeso. Kanisa hili la Efeso ni kanisa la kwanza miongoni mwa makanisa saba yanayowakilisha vipindi saba vya kanisa. Vipindi saba vya kanisa vimo ndani ya vipindi saba vya dunia. Kipindi cha kwanza cha dunia ni kipindi cha usafi. Hicho ni kipindi toka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu. Kipindi cha pili ni kipindi cha dhamiri. Hiyo ni toka anguko la mwanadamu mpaka mnara wa Babeli. Kipindi cha tatu ni kipindi cha utawala wa serikali, toka mnara wa Babeli hadi kuitwa kwa Abraham, yani mpaka gharika ya Nuhu. Kipindi cha nne cha dunia ni kipindi cha ahadi, toka Abraham mpaka mlima Sinai, ama kuitwa kwa Musa kwenye amri 10 za Mungu. Kipindi cha tano ni kipindi cha sheria, toka mlima Sinai mpaka mlima Goligota. Goligota, Goligota. Wale ambao mnakumbuka, niliwaeleza kwamba kanisa la Yesu limeanzia Goligota. Damu ya Yesu ilipokwisha kumwagika pale mlima Goligota, Yesu anasema hii ndiyo damu yangu, ni damu ya agano, damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Kwa kanisa la Bwana Yesu limeanzia pale Goligota, kwenye bustani ya Yusufu. Yesu alipokufa akafufuka, maana yake kanisa likaanza. Kipindi cha sita ni kipindi cha neema. Kipindi cha neema ni kimeanzia pale mlima Goligota mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Yesu atakaporudi mara ya pili. Na kipindi cha saba kitakuwa ni kipindi cha utawala wa Mungu toka kurudi kwa Kristo mpaka kiti kikubwa cheupe cha Mungu. Sasa ndani ya vipindi hivi saba vya dunia kuna vipindi saba vya kanisa. Kipindi cha kwanza cha kanisa ni kipindi cha mitume, kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 7 tulikosoma kanisa la Efeso. Sasa hapa ndipo tunapata kipindi cha kwanza cha kanisa, tunaitwa kipindi cha kanisa la mitume. Kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK kwenye kitabu chako ukurasa wa 3. Kipindi cha pili cha kanisa ni kipindi cha mateso ya kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Smyrna, kilikuwepo mwaka 100 mpaka mwaka 300 BK. Kipindi cha tatu cha kanisa ni cha kanisa la Pergamo. Kanisa la Pergamo hiki ni kipindi cha upagani wa kanisa, kipindi cha upagani wa kanisa mwaka 313 mpaka mwaka 590 BK. Kipindi cha nne cha kanisa ni kipindi cha maovu ya kanisa, kanisa ovu, mwaka 590 mpaka mwaka 1500 BK, linawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kipindi cha tano cha kanisa ni kipindi cha matengenezo ya kanisa, kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700, ni kipindi ambacho kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Kipindi cha sita cha kanisa ni kipindi cha umisheni wa kanisa, kilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900, kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Kipindi cha mwisho cha saba ni kipindi cha vuguvugu la kanisa, kanisa vuguvugu, si moto si baridi, kilikuwepo mwaka 1900 Mpaka leo hii ninapoongea na wewe, tupo kipindi cha vuguvugu la kanisa. Kanisa vuguvugu. Kanisa vuguvugu ambalo si moto si baridi, ndicho kipindi tulichonacho kwa sasa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hapa tuliposoma Biblia inasema misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Mahali hapa tumeona kanisa la Efeso. Hili kanisa la Efeso lipo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Ukienda katika nchi ya Uturuki, mahali pale katika mji wa Efeso.
Mpenzi mtazamaji, eneo hili ni eneo la kanisa la Efeso ambalo hasa mjenzi wake au mji huu wa Efeso aliyeujenga ni Kaisari Augusto. Kwenye Biblia unasoma yule aliye wakati kipindi kile Yesu anazaliwa aliyeagiza watu wakahesabiwe dunia nzima, ndiye aliyevumbua huu mji, na kanisa la Efeso lilikuwa kwenye mji huu wa Efeso. Kwa kama unaona yako maeneo mengi sana. Mfalme Augusto alijenga eneo hili na alikuwepo kanisa la Efeso, lakini kama unavyoona kanisa sasa hakuna. Na mahali pale kuna viwanja vya michezo vilikuwemo humu ndani. Kwa ufupi, maisha yalikuwa yanaendelea kwenye maeneo ya Efeso, katika mji wa Efeso kama tulivyosema. Kwa mambo ya msingi ambayo tunaweza tukajifunza kwamba kanisa la Efeso, mchungaji wake alikuwa ni Mtakatifu Yohana, John, St. John ndiye aliyejenga, ndiye aliyekuwa mchungaji wa kanisa hili.
Kanisa hili linapatikana na mji wa Efeso huu upo mpaka leo. Na kanisa hili ambalo ni kanisa la kwanza la mitume lipo mpaka leo, japo yamebaki magofu makofu, hakuna mtu anayesali ndani ya kanisa hilo. Lakini kanisa hili katika nchi ya Uturuki lilianzishwa na Yohana Mtakatifu aliyeandika Injili ya Yohana Mtakatifu. Yeye baada ya kanisa kupitia ziki na mateso kipindi cha Sauli, Biblia inasema kanisa lilitawanyika. Yohana Mtakatifu anaondoka Israeli sasa, anakwenda Asia ndogo, anakwenda Asia ndogo, eneo hili la Uturuki, anaanzisha kanisa. Akaondoka yeye pamoja na Mariam mama yake Yesu, wakaenda kuishi katika mji wa Efeso. Ukienda katika mji wa Efeso kwenye mlima wa Biribiri kuna nyumba ya Bikira Mariam alikokuwa anaishi, na mahali pale inasadikika andika alikofia. Eneo hili nimefika, na kwenye nyumba hii ya Mariam nimefika.
Mpenzi mtazamaji, hii ni nyumba ambayo aliishi Bikira Maria kipindi kile ambacho Bwana Yesu amekufa, alikabidhiwa kwa Yohana Mtakatifu. Kwa wasomaji wa Biblia katika Injili ya Yohana anamwambia mama, mtazame mwanao, na mwana mtazame mama yako. Kwa Yohana alikuwa ndiye mchungaji wa kanisa la Efeso, na eneo hili ni eneo la Efeso, lakini Maria aliishi katika nyumba hii. Kwa nyumba hii imetunzwa mpaka leo ipo, na watu wa mataifa mbalimbali kwa ajili ya historia mbalimbali huwa wanafika mahali hapa. Na mara nyingi wale ndugu zetu wa kanisa Katoliki wamekuwa wakifika hapa kwa sababu kwa mujibu wa imani yao na historia yao, ili jambo liko connected pamoja na wao katika hayo. Kwa mara nyingi tunapokuwa tunahimiza watu wapite waone, basi ni mambo ya kihistoria na ya kimsingi ambayo kuna jambo la kujifunza kabisa.
Wale wenzetu wa kanisa Katoliki toka mataifa mbalimbali, kutokana na msingi wa kanisa lao, huwa wanakwenda kuiji kwenye mji huu wa Efeso, eneo la mlima Biribiri, na kupeleka mahitaji yao kwa Mama Maria sawasawa na imani yao. Kwa sisi ambao ni wasomaji wa theolojia, haya maeneo yote tumeyapitia kwa habari ya kujifunza historia ya kanisa limeanzia wapi na misingi iliharibikia wapi. Haleluya.
Usipojua kanisa limeharibikia wapi, unaweza ukatembea na uharibifu ukafikiria unatembea na Mungu. Hapa ninakufundisha ili mambo ya uharibifu tunakwenda kuachana nayo. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Hello. Waswahili wanasema usipoziba ufa hauwezi kujenga ukuta. Hili somo linakupeleka kuziba ufa. Ukienda katika nchi ya Uturuki, katika mji wa Istanbul, yako mambo mengi ya historia ya kanisa. Lakini utajiuliza, hii nchi ya Uturuki zamani iliitwa Asia ndogo, na mji huu ulijengwa na mfalme wa Rumi au Kaisari anaitwa Konstantini. Yeye alipoamua kuwa Mkristo akaujenga mji wa Istanbul, akauita jina lake Konstantinopo. Ndani ya mji wa Konstantinopo yako mambo yafuatayo, naomba niyataje. Jambo la kwanza, ndani ya nchi ya Uturuki kuna fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu. Fimbo ya Musa utaisoma Kutoka sura ya 14, ipo kwenye makumbusho ya taifa pale mjini Istanbul ya sasa. Lakini ndani ya nchi ya Uturuki kuna kichwa cha Yohana Mbatizaji, yeye aliyekatwa kichwa na Herode. Konstantini wakati ameanzisha kanisa, kwa sababu Wayahudi walikuwa waamini habari ya Ukristo, yeye alihamisha vitu vya kanisa vya kumbukumbu akavipeleka katika mji wa Konstantinopo ama Istanbul ya sasa, vikawekwa kwenye makumbusho.
Mpenzi mtazamaji, ndani ya jengo hili ndimo kilipo kichwa cha Yohana Mbatizaji, ndio kuna fimbo ya Musa, upanga uliomuua Goliati, kuna fuvu la kichwa la Yusufu aliyekuwa Misri, na vitu vingi vya kidini vimo humu ndani ambako tunaingia. Sema kwa mujibu wa sheria hawaruhusu kupiga picha humo ndani. Amina.
Kitu kingine ambacho kinapatikana Uturuki ni upanga wa Daudi, ule upanga aliyomkatia Goliath. Mpaka leo upo kwenye makumbusho ya taifa. Bwana asifiwe. Viko vitu vingi vya kihistoria ambavyo viko ndani ya nchi ile, na ndani ya nchi ile yalikuwepo makanisa makubwa ambayo yalijengwa kwa heshima kwa habari ya Ukristo wetu, na yale makanisa leo hii yamegeuzwa kuwa misikiti. Kanisa la kwanza lililogeuzwa kuwa msikiti linaitwa Hagia Sophia.
Mpenzi mtazamaji, hili ni kanisa mojawapo lingine ambalo lilikuwa ni kanisa lilijengwa, watu wa Mungu walikuwa wanasali humu. Nafikiri kwa macho yako naona sasa umegeuzwa kuwa msikiti na watu wa UNESCO wamelichukua, sasa limebaki kuwa jengo la makumbusho, lakini mojawapo ya makanisa makubwa ambayo yalikuwepo karne hiyo. Kwa tunaposema Ukristo, hapo ulikuwepo Uturuki, kweli ulikuwepo, lakini sasa haupo. Kama nyumba ya Mungu unaiona sasa hivi juu ni msikiti. Kwa tunaposema watu waje kujifunza ama kuona, basi mambo ya kujifunza pia mojawapo ni haya. Mungu anaposema ataliondoa kanisa ama atamfuta mtu, kwa hiyo wakati mwingine watu huwa wanafutwa namna hiyo. Ndio maana Bwana Yesu akasema shika sana ulicho nacho.
Kuna kanisa lingine ambalo limegeuzwa kuwa msikiti linaitwa Blue Mosque. Kanisa lenye uwezo kubeba watu 10,000 likageuzwa na lenyewe kuwa msikiti. Kwa yako maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yamejengwa makanisa, kwa sababu ya misingi kuharibika, kanisa la Bwana halipo katika nchi ya Uturuki. Ukienda Uturuki ukimtafuta Mkristo lazima umtafute kwa tochi, kwa sababu makanisa ni kama hayapo. Kanisa la kwanza ile la Efeso, Bwana alilionya kupitia Yohana Mtakatifu akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Anamwambia sasa, nenda kaliambie kanisa limeacha upendo wake wa kwanza. Twende Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11 hadi wa 23. Biblia inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu, na kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikiteketea, hatapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ni nyinyi, ambalo ni nyinyi, ambalo ni nyinyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa ni mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na hawe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika ila yao, na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ubatili. Basi mtu yoyote asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo ama Apolo ama ni Kefa ama ni dunia ama ni uzima ama mauti, vile vilivyopo sasa na vile vitakavyokuwepo, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa Biblia hapa inaeleza wana wa Mungu hakuna msingi mwingine. Utakaposoma kitabu hiki cha historia ya kanisa na ukengeufu, nimeeleza kinagaubaga mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu historia ya kanisa kwa mapana yake. Lakini leo tuendelee. Kanisa hili la kwanza ambalo Bwana anatuma ujumbe kupitia Yohana, analiambia kanisa la kwanza limeacha upendo wa kwanza. Msingi huu uliharibika. Upindi msingi huu uliharibika, kanisa la kwanza liliacha upendo wa kwanza. Watu hawa wakafanya wanayotaka. Bwana anatuma ujumbe, anawaonya. Yako mambo yaliingia ndani ya kanisa. Jambo la kwanza, yaliingia mafundisho potofu, mafundisho ya Wanikolai. Yaliingia mafundisho potofu, mafundisho ya Wanikolai. Mafundisho ya Wanikolai yalipolinyemelea kanisa, watu wa Efeso walikuwa tayari kuyakataa hayo mafundisho, na Bwana analisifia kanisa la Efeso kuyakataa mafundisho ya Wanikolai, mafundisho potofu. Na kanisa la sasa linyemelewa na mafundisho potofu. Wanikolai hawa ni watu gani? Wanikolai ni watu waliokuwa wafasi wa mmoja wa mashemasi saba wa kwanza. Kanisa la kwanza la mitume lilikuwa na mashemasi saba. Mmoja wao alikuwa anaitwa Nikola. Yeye akaasi imani, akatengeneza wafasi wake, akaanzisha imani potofu ambayo ilipata nguvu karne ya kwanza na karne ya pili. Hili imani ilikuwa inaamini kwamba dhambi ni starehe, dhambi ni starehe, dhambi ni starehe. Akaaminisha watu waamini kwamba dhambi ni starehe, haimuathiri mtu kiroho. Sawa sawa na watu leo ambao wanakazania mafundisho potofu, wanakwambia kunywa pombe ni starehe, wakati Mungu anasema usionje wala usiguse. Halo.
Kuna watu anaweza akasimama akatetea ulevi badala ya kutetea utakatifu wa Mungu. Tunaona Rutu ndugu yake Ibrahim alilewa akalala na watoto wake, akazaa Moabu, ndiyo taifa la Jordan la sasa. Wakati wana wa Israeli sasa wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, wametoka mlima Sinai sasa wanafika nchi tambarare ya Moabu. Biblia inasema hawa watu wakaenda kukodi mganga anaitwa Balaam. Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25, ili awaroge wana wa Israeli. Kwa sababu misingi imeharibika, watu hawa wametokana na ulevi wakaanza na ushirikina. Biblia inasema, je, msingi ikiharibika wenye haki wafanye nini? Kwa leo kuna makanisa yetu ambayo hayakemei dhambi. Masuala ya dhambi hayaongelewi. Watu wanaongelea kwenda mbinguni. Watu wanaongelea kubarikiwa tu. Watu wanaongelea kuinuliwa. Watu wanaongelea kuponywa. Lakini Biblia inasema hakusamehe dhambi zako zote, ndipo na kuponya magonjwa yako yote. Kuna msingi wa kwanza ni toba. Msingi wa kwanza ni toba. Yeye aliye na dhambi lazima aje msalabani amwambie Yesu, ninatubu. Ndipo habari za kupona magonjwa ziendelee. Lakini kanisa la sasa halitaki habari ya toba, linataka mguso. Watu wanataka kuponywa, watu wanataka wabarikiwe, watu wanataka wainuliwe. Lakini Mithali 28:13 anasema hafichaye dhambi hatafanikiwa. Mimi naweza kudanganya, mtu yeyote anaweza kudanganya, akasimama akakutia moyo. Biblia imesema kila mtu aangalie anavyojenga kwenye msingi. Msingi wenyewe ni Yesu. Msingi wenyewe ni Yesu. Yesu kafa msalabani, kaweka msingi ili wanaomwendea pale kwenye msalaba wake wapokee msamaha. Leo kanisa hili likadanganywa na Nikolai, akapata wafuasi wengi, lakini kanisa la kwanza la Efeso liliwafukuza. Jambo la pili lilionyemelea kanisa la Efeso, mitume wa uongo, manabii wa uongo. Haleluya. Kanisa hili na lenyewe lilikuwa na changamoto kama tulionayo. Wakainuka watu waliojipa utume, wakainuka watu waliojiita manabii, wakaanza kutabiri kwa njia ya uganga, wakaanza kudanganya watu kama leo wadanganyifu wengi walivyopo. Bwana anasema kanisa hili la Efeso liliwajaribu mitume, likagundua kwamba ni waongo. Na leo tuna mitume wa uongo ambao kazi yao ni kuuza upako, kazi yao ni kuuza maji, kazi yao ni kuuza keki, kazi yao ni kuuza takataka za upako. Leo kanisa limegeukia vitu vya upako, limeacha msalaba wa Bwana, limeacha toba, limeacha Yesu aliyelifia, limemwacha. Hawa mitume hawajaanza leo, tangu karne ya kwanza wapo, walikuwa wanatimuliwa. Walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Wametoka kwetu ili wajulikane kwamba si wote walio wa kwetu. Punga mikono yako juu, sema amen. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Leo Mkristo unayekataa kujifunza, nakwambia watakuja wadanganyifu, watakudanganya. Maana yake anayejua hadanganyiki, asiyejua anadanganywa.
Kanisa hili la kwanza liliwajaribu hawa mitume. Liliwajaribuje? Liliangalia neno linasemaje. Biblia inasema hakuna popote ambako unabii unatolewa kwa faida ya mtu wa nabii. Kumbukumbu la Torati 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Biblia inasema kukizuka, hawa manabii na mitume wamezuka. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu, ikatukia ishara au hiyo ajabu kama aliyokuambia, akisema tuifate miungu mingine usioijua tuitumikie huyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule wala mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Sikiliza. Tunapoongelea upendo wa kwanza, huu sio upendo wa mtu na mtu. Huu ni upendo wa agape, upendo wa kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mawazo yako yote. Uko tayari kufa kwa ajili ya Bwana, ili Bwana ajue kwamba unampenda. Hataruhusu roho za udanganyifu zije. Kwa hiyo hapa anasema hawa manabii, hawa mitume watazuka. Huo ndio mtihani wako kanisa. Je, utawafata ama utamfuata Yesu? Je, utabeba vitambaa vyao au utabeba msalaba wa Bwana? Je, utakula keki ya upako ama utakula meza ya Bwana? Je, utabeba kitambaa au utalibeba jina lipitalo majina yote? Wewe unapoliacha jina lipitalo majina yote ambalo Yesu anasema Yohana 17 anasema niliwapa jina hili liwalinde. Leo wewe unalindwa na maji, mama, baba, umetoka wapi wewe? Twende Yohana 17, fungua Biblia. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Twende Yohana 17, fungua Biblia yako. Sio kasema nashambulia watu. Twende kwa maandiko. Watu wa Beroya walikuwa waungwana. Kile walichokuwa wanafundishwa walikuwa wanaangalia ndivyo andiko linavyosema. We kila kitu amina, keki ya upako amina, vitambaa amina, sambusa amina, maji amina, sabuni amina, we amina we. Yohana 17, Yesu anasema, okay, tuanzie mstari wa 11. Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa waliokaa hapa wako ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa nikawatunza, wala hapana mmoja aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Sema amina. Yesu anasema yeye alipokuwa ulimwenguni hakulinda watu kwa udongo, hakulinda watu kwa sabuni, hakulinda watu kwa vitambaa, hakulinda watu kwa maji. Yesu anasema kwa jina lako ulilonipa niliwalinda hawa, niliwalinda hawa. Mama, baba, kanisa, tunalindwa na jina la Yesu, wala sio maji. Kataa maji leo, kataa vitambaa leo, kataa sabuni leo. Beba jina lipitalo majina yote, utafika.
Inajua beba vitambaa mpo, ufe na vitambaa vyako. Jina la Yesu ni imara. Wenye haki wanapolikimbilia watakuwa salama. Misingi ikiharibika, wenye haki wafanye nini? Tuviache vitambaa? Tuache sabuni? Tuache uongo uendelee? La hasha. Yesu anasema hawa nimewalinda, wala hakuna aliyepotea isipokuwa mmoja tu, mwana wa upotevu, Yuda Iskarioti ndiye aliyepotea, aliyependa dunia kuliko mpenda Mungu, akaenda akamuuza Yesu kwa vipande 30. Leo naenda kanisani kununua anointing, unaenda kanisani kununua upako, mama unanunua maji, dada unanunua sabuni, kaka unanunua bangili. Hey, wa Kristo ni nani aliyewaroga? Mmewacha msalaba, mmewacha upendo wa kwanza, mkageukia vitu vya kugeukia. Jioni ya leo tunarudi. Jioni ya leo tunarudi. Nasema jioni ya leo tunarudi. Hatutaacha hata unywele mmoja upotee. Kwa Bwana nasema hawa watazuka, watafanya ishara na ishara zitatukia. Swala hapa sio muujiza. Siwezi mimi nikakukalisha hapa ili nikufanyie miujiza na kukalisha hapa kwa sawa na neno la Mungu ili tuende mbinguni. Muujiza umetendeka haujatendeka sio kazi yangu. Mimi ninachojua, tubu dhambi, Yesu anarudi. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu Kristo. Hatuko hapa. Na bahati mbaya tuna kanisa la watu wa ajabu. Ili wakuamini lazima ufanye miujiza. No. Kama uko hapa unataka miujiza, Biblia inasema ishara, miujiza itafuatana na hao waaminio. Kwanza unaamini, ishara zinafata. Hatuanzi na ishara. Mtu kazaa chura, so what? Kiwete katembea, so what? Mapepo yanatoka, so what? Sikatai. Tumefanyika miujiza na miujiza inafanywa. Hata leo kuna muujiza, lakini sio msingi wetu. Msingi wetu wa kwanza ni neno. Lakini kama umekuja hapa ili mimi nikufanyie miujiza, nataka nikuambie hakuna muujiza, kuna wokovu jioni ya leo. No miracle. Biblia haijawahi kusema kwamba kiwete akitembea malaika mbinguni wanasimama. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja, haleluya, mwenye dhambi mmoja anapotubu malaika mbinguni wanasimama, wanasimama, wanasimama. Na jioni ya leo wako malaika watakaosimama utakapotubu, malaika wa Bwana watasimama. Na ukitaka malaika wa Bwana wasimame kwenye biashara yako, tubu. Ukitaka malaika wa Bwana wasimame kwenye ndoa yako, tubu. Ukitaka malaika wa Bwana wasimame kanisani kwako, tubu. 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 Mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima milele. Na wapenda wale wanipendao. Na wapenda wale wanipendao. Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini unasali huku unaroga, unasali huku umevaa hirizi, unasali huku unauza baa, unasema tunaenda, tunaenda wapi? Hakuna njia. Njia nyembamba tutaifata tuweze kwenda mbinguni. Nataka kwenda mbinguni, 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 mbinguni. Nataka kwenda mbinguni, mbinguni kwa Baba. Tunataka kwenda mbinguni. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote, na mengine yote. Biashara, Ndoa, kazi, afya njema, utazidishiwa. Kwa nini unashughulikia ziada, unakataa kushughulikia msingi? Msingi ni kwenda mbinguni. Kauzeni mlivyo navyo, kauzeni mlivyo navyo. Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo, mje mnitumikie. Apendaye baba au mama au kaka au dada kuliko mimi hanistahili. Kasome Mathayo 10. Watu hawa wakaacha upendo wa kwanza, wakazuka watu wa kudanganya danganya, miracles and wonders, wakalivamia kanisa. Bwana anasema nimewajaribu, nimeuleta hizi roho ili niwajaribu kwamba mnampenda Mungu. Anasema sasa hawa watu wakizuka watakapokuja kwenu, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 4 anasema tembeeni kwa kumfata Bwana Mungu wenu, mcheni yeye na kushika maagizo yake, mcheni yeye na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni kwa kushikamana naye, yaani Mungu. Bali na yule nabii wa uongo, yule mtume wa uongo, muotaji wa ndoto hauawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa. Hapata yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo utakavyoondoa uovu utoke katikati yako. Atakapokushawishi, kuna kushawishiana sasa, twende huku kuna upako, twende jana mtu kazaa nyoka, twende twende. Kuna watu wanashawishiana, twende kimya kimya, mchungaji Katunzi sijue. Kuna watu hapa tunawachunga, lakini bado wamebeba vitu vya siri. Twende, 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 twende. Atakapokushawishi kwa siri, ndugu yako, mwana wa mama yako, mwana wako, binti yako, mke wako wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, hakikwambia twende kwa nabii, twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa iliyo kando kando yenu, karibu nawe, mbali nawe, tokea nchi moja ya dunia hata nchi ya pili ya dunia. Usimkubalie wala usimsikilize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimwache, wala usimfiche. Muweni kweli, mkono wako uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote. Hiyo ni Torati. Nawe mtupieni mawe hata afe, kwa kuwa ataka kukupotoa katika njia ya Bwana Mungu wako aliyekutoa nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na Israeli wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yako. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa kanisa hapa tunajifunza tu, hawa wenzetu wa Israeli walikuwa na sheria kali, hawakuruhusu mafundisho ya uongo yaingie katikati yao. Watu waliojimwamba fai kwamba wana mafunuo kinyume cha neno la Mungu waliuawa. Ndio maana unamuona Yesu Kristo naye walimuua kwa sababu hawakumwamini kama ni mtume, kama ni nabii. Walimuona ni mwana wa Mariam, mtoto wa seremala. Akawaeleza kweli, wakaikataa kweli, lakini mwisho wake ilikuwa inabidi wamsulubishe ili maandiko yatimie. Yohana 3:16, afanyike sadaka ya ukombozi. Makofi ya shangwe na vigeregere. Musa aliwaambia wana wa Israeli, hatakuja mtu mfano wangu, hatakuja mtu nabii mkuu kama mimi, msikilizeni huyo. Alipokuja hawakumpokea. Kanisa la Bwana, misingi ikiharibika, wenye haki wafanye nini?
Kwa tunapojifunza, yako mambo ya kwanza, yako mambo ya muhimu, nitayasema haraka haraka, yatakayokusaidia wewe ubaki kwenye msingi, usiondoke kwenye msingi. Jambo la kwanza, kitabu chako kurasa wa 8, usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mama, baba, ukitaka kuwa salama usipende dunia. Dunia ina mambo yake, dunia inapita na mambo yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17 anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Dunia tunayoishi ina mambo mengi ya kuvutia. Lakini je, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Lazima umpe Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Kwa lazima kurejesha upendo wa kwanza ndani ya kanisa. Urejeshe upendo wa kwanza ndani ya kanisa kwa kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Tukihubiri habari ya dunia, dunia ina mambo mengi. Biblia inasema ina mambo mengi. Na hapa nimeandika misingi 12 ya kurejesha upendo wa kwanza ndani ya kanisa. Msingi wa kwanza, usipende dunia wala mambo yaliyopo katika dunia. Watu wanaipenda dunia, lakini hawampendi Mungu na neno lake. Tabia ya kupenda dunia inapoingia ndani ya kanisa, iliingia ndani ya kanisa la mitume, ikasababisha watu wa Mungu hawa kupoteza mwelekeo wa kiroho. Leo kimuuliza mtu ambaye ameiacha imani akageukia imani za maji, imani za mafuta, imani za vitambaa, ukimuuliza kwa nini, anakuambia mchungaji, nahangaika. Yesu hakuja ili tuhangaike. Yeye ni wa kuaminiwa, lazima tumwamini, tuache kupenda mambo ya dunia. Wana wa Israeli hawa walianza safari karibia watu milioni 2. Bwana akawavusha bahari ya Shamu. Bwana akawanywesha maji pale Mara. Bwana akaenda nao mpaka Elimu. Bwana akawashindia vita Refidimu. Bwana akawafikisha kwenye mlima Sinai. Lakini mtu wa Mungu Musa alipokwenda kumuomba Mungu, wao wakaipenda dunia. Musa anarudi toka kwenye maombi na Yoshua, anakuta watu wamebeba kindama eti wanaabudu Mungu kazuka kakaja. Hii ni sanitizer bwana. Sio kasema mchungaji anazana. Punga mikono yako juu. Haleluya. Musa akachonga ndama. Musa yuko mlimani anaomba, Haruni akachonga ndama. Haruni. Kwa nini Haruni alichonga ndama? Watu walimwambia mambo ya maombi, mambo ya kufunga, mambo ya mikesha yanachelewesha miujiza. Kuna watu watakwambia usifunge. Kuna watu watakwambia usiombe, ninakuombea. Ukiona mchungaji yoyote anayekataa kuomba, anayekataa kufunga, jua huyo ni nabii wa uongo, mtaalamu wa kuzimu. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Hajasema uombewe utapewa. Yeremia 33:3 Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Hajasema tukuitie ndipo aitike. Zaburi 2:8 Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Individual. Leo kanisa limeacha upendo wa kwanza. Musa anashuka analikuta kanisa lake limechafuka. Wala sio wa kwanza kuchafuka. Watu wanamwambia Haruni, mtu wa Mungu amechelewa kwenye maombi. Tunaomba utengeneze Mungu. Kumbe Mungu anatengenezwa siku hizi. Kuna watu wana Mungu wanakaa kwenye pochi. Kuna Mungu anakaa kwenye mfuko wa shati. Kuna Mungu anakaa kwenye mfuko wa suruali. Kuna Mungu anakaa kwenye store dukani. Kweli mmeendelea.
Kweli mmeendelea. Lakini nataka nikueleze, hatujawahi kuwa na Mungu wa kufananishwa na chochote. Anamwambia Musa, niliposema nanyi katika mlima Sinai hamkuona sura, bali mlisikia sauti. Na leo isikie sauti. Kwa ninapofundisha habari ya misingi kuharibika, tunakwenda pole pole, tutakuwa tunapiga msingi mmoja baada ya mwingine. Kwa nini kanisa la Efeso leo halipo? Ni upuuzi puuzi huu unaolila kanisa. Tuna watu wanaokimbizana bila kuwa na imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa kukimbizana. Musa anashuka anakuta Aroni. Mungu aliwabariki wale watu, akawapa dhahabu, akawapa fedha, wakageuza ile dhahabu kuwa ibada ya sanamu. Kuna watu hapa mna ibada za sanamu. Huwezi kufunga, huwezi kuomba kwa sababu una chakula nyumbani. Hiyo ni ibada ya sanamu. Huwezi kukesha, kuja kwenye maombi ya mikesha makanisani kwa sababu una nyumba nzuri. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kitu gani kinakuondoa kwa Mungu? Kitu gani? Je, misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Usiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Watu mko bize kutafuta pesa, sawa. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kabla hujaenda kwenye biashara, anza na maombi. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Ndio maana yako makanisa ambayo yana morning glory, wana ibada za asubuhi kabla watu hawajaingia kazini, wanaanza na Bwana. Makanisa hayo yabarikiwe. Zimewekwa ibada asubuhi ya mwendi, imewekwa mikesha mwendi, zimewekwa ibada za katikati za mafundisho, lunch time, za evening, wote mwendi kwenye ibada, mpo mpo tu. Kazi yako kaa kwenye foreni. Ufalme wa mbinguni, Biblia inasema unatekwa na wenye nguvu, sio nguvu za ugari. Hakuna ajuaye siku wala saa. Tulikuwa na Magufuli, hayupo. Jifunze hata hilo. Yeye aliomba mitano tena hayupo. Wewe una uhakika gani wewe kwamba kesho yako ipo? Weka kesho yako leo mikononi mwa Bwana ili kesho yako ya mbinguni iwe salama. Ishi leo. Na uweze ukachukua kalkuleta hapa ukasema mimi bado mdogo, miaka 40, miaka 38, hapa mimi nikija kufikisha miaka 60. Oh. 60 unaijua wewe? Mbona mzee Mwinyi yupo? Ni mzee. Mbona Magufuli kafa? 61 tu. Kaondoka. Bwana anapoleta kifo, jifunze kwamba yeye ni mkuu. Ishi leo ili kesho yako iwe salama. Ishi leo. Kuna watu mkishikwa na magonjwa mna haha mpaka imani mnaitupa. Nani ambaye haumwi? Elisha akafa kwa ugonjwa uliomuua, nabii mkubwa aliyefua watu. Kaugua kafa. Wafalme wa Pili sura 13. Kasoma. Wewe ni nabii. Kafa kwa ugonjwa uliomuua. Wewe ukishikwa mafua tu, sabuni, vitambaa, chumvi kama ng'ombe unalamba wewe chumvi wewe. Mambo gani mnafanya Wakristo? Mnawafuata waganga hawa, wanawapoteza. Bwana anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Tena chumvi naye anaramba chumvi. Hatari sana. Wewe ni chumvi na chumvi anaramba chumvi. Sasa karabarunga.
Lazima utambue wewe ni nani katika Mungu, usiipende dunia. Wengi kwa sababu ya vitumbua na mandazi, ukiugua unajua da, naacha kajumba kale, naacha kagari kale. Sikiliza, utakufa tu. Utakufa tu. Ilinde imani, ipiganie imani, itunze imani. Tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba. Yesu alipo ametuandalia makao mazuri. Kifo ni mwanzo wa kuingia mbinguni, mwanzo wa maisha mapya. Biblia inasema kule mbinguni hakuna njaa, hakuna kuumwa, hakuna kuugua, hakuna misukosuko, hakuna mizengwe. Kule ni haleluya, haleluya, hosana. Lakini ugali tu, ugali tu, chips mayai, shikwa mafua tu unachanganyikiwa. Nawaza namwachia nani? Wako watu watakaa. Ukiondoka wengine wanakaa, lakini umeondokaje mama? Umeondokaje baba? Unaondokaje kijana? Unaondokaje binti kwenda mbinguni? Unaondokaje? Na usafiri gani? Leo ninalifundisha kanisa, rudini kwenye msingi wa neno la Mungu. Hatukuachiwa chochote. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu. Wakakaa siku 50 kwenye magoti, watu wapatao 120. Nafikiri kwa mabwege wale. Wakina Petro wanakaa mahali pa juu siku 50 wanaomba. Yesu anaambia msiondoke mpaka mtakapopokea nguvu za kutoka juu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu. Wakaomba siku ya kwanza, siku ya pili mpaka ya 50, mwezi mmoja na wako magotini. Bwana, Biblia inasema siku ile, Biblia inasema Bwana akashuka katika ndimi zilizogawanyika. Wakina Petro wakajazwa nguvu. Petro anatoka, yule aliyekuwa mwoga anatoka nje, anawaambia, enyi wa Galilaya, enyi Wayahudi, leo imetimia Pentekoste. Watu 3,000 siku hiyo wakampokea Yesu. Kanisa la kwanza likaanza. Mbona hawakuchukua mafuta wakamwajimwagia? Mbona hawakuchukua chumvi wakaramba? Mbona hawakuchukua sanda ya Yesu? Tena sanda ya Yesu nimewafundisha siku ya Pasaka, wakina Petro walipoingia kaburini wakaikuta sanda ya Yesu, wakachungulia, wakaiacha, wakaondoka. Sanda haiokoi, Mwokozi hayumo kaburini. Wakaingia kwenye kaburi la Yesu, walikuta sanda, wakaiacha. Siku moja niliwahi kusikia mtu mmoja kwamba ana sanda ya Yesu. Kwa watu wanakwenda kanisani, wanakwenda kupata kipande cha sanda ya Yesu kiwaondolee magonjwa. Anayeondoa magonjwa sio sanda. Anayeondoa magonjwa hayumo kaburini, amefufuka. Hakufuka na sanda, bali alifuka na utukufu. Na jioni ya leo pokea utukufu. Achana sanda. Oh, nimevilalia vitambaa hivi siku 40, kwenda zako 40 ya wapi? Unatuletea maimani ya ajabu ajabu. Kienda kwa waganga kuna miujiza pia. Wale wa zamani mnakumbuka somo la Mazingaombwe. Anakuja mganga anakata mtu kichwa pale pale, mnaona na kichwa kinakaa pembeni, au anasimama angani. Naye ni Yesu anaokoa. Anatembea juu ya maji. Anasema hiki ni kiini macho. Leo viini macho vimeingia ndani ya kanisa. Mmeacha magoti, mmeacha ibada, mkabeba dunia. Leo Yesu awasamehe. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Ninakusihi leo katika jina la Yesu, wewe uliyejichafua, Ukaenda kubeba matakataka ya wabeba takataka, leo ni siku yako ya kutubu. Tunaweza kuombea watu ambao wamebeba miungu, wamejichafua. Musa akamwambia Yoshua, hizo kelele unazosikia ni watu waliojichafua. Mama umejichafua, dada umejichafua, baba umejichafua, njia zako za kidunia ni chafu. Jioni ya leo Bwana ananiambia jitakase uwe safi. Inua mikono yako juu kanisa. Kwa dakika chache hizi, wewe unayesema nahitaji kutakaswa, nilipotoka nikapotoshwa, nahitaji leo kurudi, uje mbele madhabahuni pa Bwana, umwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nirehemu. Mungu wa rehema yuko mahali hapa. Wewe ambaye unataka kutengeneza na Bwana, kimbia mbele za Bwana. Narudi, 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 narudi. Tunarudi kwa Bwana, tunarudi kwa Bwana. Ulitoroka ukaenda ukabeba vitambaa, ukala keki, ukabeba masabuni ya upako, mabangili, masanda sanda yale ukabeba. Leo mrudie Bwana, omba rehema. Rudi omba rehema mbele za Bwana. Biblia inasema mwizi hataingia, mwizi hataingia, mwizi hataingia. We ambaye una maruhusu mambo madogo madogo, hatujaita wenye dhambi, tumeita watu ambao unaona hapa nina kadoa, hebu ondoa doa, omba rehema sasa. Anza kuomba rehema, anza kuomba rehema, anza kuomba rehema. Inua mikono yako, ambie Bwana ni rehemu, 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 ambie Bwana ni rehemu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hii ni saa yako, hii ni saa yako ya kuungama dhambi zako, ya kuungama makosa yako. Ambie Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba rehema yako. Omba rehema kwanza, omba rehema kila mtu. Tamka kwa kinywa chako, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema Kristo, ninaomba rehema Mfalme. Bwana turehemu, warehemu watu hawa, takasa dhambi zao, takasa makosa yao. Onda rabaraka iraboria. Inua mikono yako, rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, leo nasimama mbele zako Bwana, naomba unirehemu. Nimeuacha upendo wa kwanza, leo ninarejea, leo ninarejea, leo ninarejea mbele zako. Leo nayakataa kila manyonge, kila udhaifu, kila mabaya, kila ukengeufu.
Kila udhaifu, kila mabaya,
Bwana Yesu, ninalivua vazi la uovu, vazi la dhambi, iwe ni kwa mawazo, iwe ni kwa matendo. Leo ninarudi kwako Bwana Yesu, nirehemu, nirehemu. Anza kuomba rehema sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naachilia rehema yako, Baba, naachilia rehema yako na kuvua vazi.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.